Yes, asante sana. Kumbuka kuendelea kutufuatilia kupitia FJTV. Kumbuka kusubscribe, kucomment, kulike, tuzidi kuwa karibu zaidi na uzidi kupata mastori mbalimbali yanayochukua nafasi kwa upande huu hapo.
Exclusive hot new mix.
Ruby, tunafahamu Ruby ni moja kati ya msanii ambaye kiukweli kuna vitu vingi anavifanya na tumeona tangu ni mjamzito ni mtu ambaye amekuwa akipiga kazi, unajua mpaka wakati mwingine watu wanashangaa, wow, huyu mwanadada mjamzito anawezaje kufanya shughuli, anawezaje kuimba wakati akiwa katika hali hiyo ya ujauzito. Tumekuwa tukishuhudia wasanii mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali wanapokuwa kwenye ujauzito, kuna wakati mwingine hawakwendi kabisa kuperform ama wanasitisha hata tour zao ili wamalize ile shughuli ya uzazi na vitu vingine viendelee. So kwa upande wa Ruby, ni mtu ambaye alizua maswali mengi sana na hata watu kutamani sana majibu kutoka kwake, na tunafahamu kwamba ile ilikuwa ni mara yake ya kwanza kuexperience kitu kinaitwa ujauzito. So mara nyingi watu ama wakina dada wengi inapokuwa ndo mara yake ya kwanza kuwa mjamzito, of course kuna vitu vingi ambavyo vinakuwepo, kuna situation tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinajitokeza ambazo wakati mwingine zinaweza zikawa za kawaida, lakini zingine zikawa ni za kushangaza zaidi, hata kumshangaza muhusika mwenyewe. So kwa upande wa Ruby, alikuwa ni moja kati ya watu ambao wanachapa kazi sana, na hata alikuwa anaalikwa kwenye shughuli mbalimbali kwa ajili ya kusherehesha, unajua, na ni moja pia kati ya vitu ambavyo kiukweli vimeonyesha namna gani ambavyo she is very strong, licha tu ya kwamba anakuwa mjamzito, lakini anaweza akafanya vitu mbalimbali. So kwa upande wake amefunguka na kuweka hilo wazi na kusema kabisa kwamba yeye alipokuwa mjamzito alikuwa haamini kabisa kwamba eti ukiwa mjamzito hauwezi ukafanya kazi. Hicho ni kitu ambacho yeye hakuwa anakiamini. So aliamini kwamba hata kama akiwa mjamzito bado anaweza akawa na nguvu na anaweza akapiga kazi zake tu kama kawaida na mambo mengine yakaendelea. Na ndio maana bibi huyu hapa aliweza ama alifanikisha kile ambacho alikifanikisha, na tukaona akifanya shows mbalimbali na hata watu wakiappreciate kile ambacho amekuwa akikifanya wakati ni mjamzito, na hata baada ya ujamzito pia ni mtu ambaye ameonekana yuko very strong na anaendelea kupiga kazi kama kawa. So unaweza pia ukatuambia kwa upande wako, wewe mwanadada, experience yako ilikuwaje hivi? Kwa upande wa Ruby anakuambia alikuwa ndo kama hivyo, anaona it's okay, akipiga kazi tu maisha yanaendelea vizuri kabisa. Hebu tuambie kupitia comments hapo chini. Kumbuka kushare na ndugu jamaa na marafiki. Make sure pia una subscribe hapo kwenye kitufe chekundu at FJTV, tuzidi kuwa karibu zaidi na uweze pia kupata yale mastori yote ambayo yanatufikia hapa. Kumbuka hapa ndio sehemu husika ya wewe kupata yale yote ambayo unastahili kuyapata. So don't go anywhere and stay right there at FJTV.